Kuna vijana walikuwa wanapigana, kaenda kuamulia. Basi yule ambaye alikuwa anapigwa baada ya kumshika yule alikuwa anampiga akakimbia, akachukulia hasira, mwisho wa siku ndo akanipiga kisu cha tumbo, tumbo ukatoka nje. Nikafikishwa hospitali ya mkoa wa Morogoro, ikawa imeshindikana.
Wakampesheni kwa mara nyingine, wakaendelea kumtibia, wakasema kwamba figo zikawa zimefeli, nguvu yake ni ndogo, na ini likawa lina alama ya kisu, na alichogundua kwamba pale Morogoro bandama lilitupwa, lilikuwa halifai tena kurudishiwa ndani, maana lilikuwa limekatika na lilikuwa halikufaa kushonwa wala kurudishiwa tena.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji wa Haki TV. Siku zote tunakwambia tupo kwa ajili ya jamii yenye haki na usawa. Hiki ni kipindi cha SautiYaHaki, nami langu jina ni Rachel Nzengo, na siku ya leo Haki TV imefika hapa Kifulu ambapo ni Tabata Kinyerezi, na tunaenda kukutana na ndugu Yasini Isa Ali, kijana kutoka huko Maguha wilayani Kilosa, Morogoro, ambaye yupo hapa Dar es Salaam kwa dada yake ambaye amepitia changamoto ya kuchomwa na kisu mpaka utumbo kutoka mnamo tarehe 11 ya mwezi Machi mwaka huu 2023. Na hapa amekuwa akipitia changamoto mbalimbali za kimatibabu na yupo huku Dar es Salaam ambapo alikuwa hospitalini hukule Mloganzila. Hapa tutaenda kuongea naye mawili matatu juu ya hali yake anayopitia. Ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka pale nitapokuambia kwa heri. Habari yako Yasini?
Salama, nashukuru Mungu.
Pole sana.
Asante shapo.
Unaweza labda ukamweleza mtazamaji wa Haki TV kwa kifupi, hii tukio lilitokea lini mpaka ukachomwa kisu ambalo lilikuwa ni tukio kubwa sana, na wapi?
Ilitokea kata ya Maguha siku ya Jumamosi tarehe 11 majira kuanzia saa 2. Kuna vijana walikuwa wanapigana, kaenda kuamulia. Basi yule ambaye alikuwa anapigwa baada ya kumshika yule alikuwa anampiga akakimbia, akachukulia hasira, mwisho wa siku ndo akanipiga kisu cha tumbo, tumbo ukatoka nje. Nikafikishwa hospitali ya mkoa wa Morogoro, ikawa imeshindikana. Nikapelekwa hospitali ya taifa ambayo Muhimbili Mloganzila. Ndani ya mwezi mmoja na wiki kama 2 hivi. Siku ya leo ndo nimetoka. Kapigwa operation ya mara kwanza Morogoro imeshindikana. Nikaja nikapigwa operation ya mara ya pili hapa hospitali ya taifa. Ndo mpaka sasa hivi bado najiuguza.
Kwa hapo Mloganzila ulienda toka tarehe ngapi?
Tarehe 20 na ngapi? Tarehe 29. 19.
Ya mwezi wa tatu.
Tarehe 19 mwezi wa 3 mpaka hii leo.
Na baada ya kuchomwa kisu umetuambia kwamba bahati mbaya mpaka utumbo ulitoka nje. Na baada ya hapo ni huduma gani ambazo sasa umekuwa ukipatiwa hospitali na kitu gani ambacho kimeharibika zaidi mpaka leo tunamuona Yasini yupo katika hii hali mbaya?
Pale utumbo ulikuwa umetoka nje, nikaambiwa figo imefeli, kwa akasafisha, kaendelea na huduma drip za maji na drip za damu pakiti kama 6 hivi. Kwa figo ikawa imefeli, mwili ukawa umevimba. Nikapata paka na pressure ikawa iko juu. Bahati nzuri kuja hospitali ya taifa ndo akanifanyia matibabu. Mungu amesaidia. Kwa hali yangu sasa hivi sio mbaya, lakini kidonda ndo bado, ila appetite ya kutembea ndo bado mtihani. Nakula kwenyewe nakula kidogo. Na isitoshe ni baba mwenye familia ya watoto watatu, na mwanamke ambaye ananitegemea na familia yangu. Mpaka dakika hii bado sielewi, ndio nilikuwa naomba msaada wa serikali iweze kunisaidia kuangalia hili jambo, maana mpaka dakika hii sina kazi yote ninayoifanya na familia inaniangalia, na kama hivi muda wote niko kitandani na hospitali nimepewa ratiba ya miezi 6. Na gharama nyingine ndio hivyo, wazazi wangu wameuza mpaka mashamba ambayo walikuwa na mazao, na hela nyingine mpaka sasa bado tunadaiwa. Na mtuhumiwa amekamatwa yupo Kilosa, lakini mara kwanza alikamatwa alitoka kwa njia ya udanganyifu, lakini kwa sasa tunashukuru yupo Kilosa, lakini kesi bado haijafika mahakamani. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wa kupatiwa hata wakili ili wakaweza kunisaidia kusimamia hii kesi yangu, maana kwa sasa bado sijiwezi.
Pole sana. Na baada ya hapo kwa hospitali umesema una kama kliniki ya miezi 6. Nini zaidi kinahitajika na mpaka sasa hivi unaweza ukasema ni gharama gani ambazo zimetumika na labda ambazo bado zinahitajika, ili kwa upande wa watazamaji wa Haki TV waweze kuona kwa jicho moja au jingine kuhusu Yasini kumsaidia?
Yaani kwa haraka haraka mpaka dakika hii, kwa hesabu ninayoijua ya mara ya mwisho ni 1,449,000 na senti zake. Ila hospitali ya mkoa wa Morogoro pale ilitumika kama 1,200,000 kama na 200,000 kabla ya ambulance 220,000 kunitoa hospitali ya mkoa kunileta hospitali ya taifa ya Mloganzila. Na hapo hapo tena kuna gharama nyingine zilikuwa zinatolewa risiti moja moja mpaka hesabu iangaliwe, maana leo tulipotoka ndo tukapewa risiti nyingine. Na hii gharama ya kwenda kliniki mpaka hapo utakapokwenda, maana kuna usafiri wa kwenda, unaweza ukaenda kule ukaambiwa ununue kitu fulani. Kwa ndo bado hatujajua kwamba itatumika gharama kiasi gani, kwa sababu upande wa mtu alionifanyia tukio hakuna ndugu wala jamaa upande wake ambaye aliotoa msaada wa aina yoyote mpaka dakika zaidi ya familia yangu na ndugu wengine wa karibu ambao walionipa msaada mwanzo. Hakuna kitu kingine zaidi ya vitu ambavyo vilikuwa ndani ya familia yangu kuviuza ndo kunisaidia mpaka sasa hivi, na madeni mengine bado hayajalipa mpaka dakika hii, na sielewi matibabu yataisha vipi, maana tushafikia kikomo cha hela.
Pole sana Yasini. Kwa sasa hivi kwa upande wa kiafya umesema unashindwa bado kusimama vizuri. Changamoto ipi ambayo bado unaipitia hasa hasa hapo kwenye kidonda chako?
Hapa kwenye kidonda changu kuanzia kwenye kitovu mpaka kwenye kifua bado pabichi, japo pamefunga kidogo, lakini ngozi ya tumbo bado imejikunja, na maana kunyoka inakuwa mtihani. Ndio maana hata ulaji unakula matonge mawili matatu, unaona tumbo linakataa, basi unarudi kulala. Kwa hivyo na sio kusema hata kuoga kwenye mtihani kwa sababu ya kuinama. Ina maana ni mtu wa kukaa, kutoka kukaa umejisikia vibaya unalala basi.
Na baada ya kuchomwa kisu kuanzia hiyo siku ya tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka huu, usalama wa viungo vyako vya ndani vingine vikoje? Kitu gani ambako tunaweza kusema kwamba kilikuwa kiliathirika huko tumboni?
Cha kwanza kwa kumbukumbu zangu, kipindi baada ya kupata nafuu kidogo ya uelewa, cha kwanza nilipofikishwa hospitali ya taifa Mloganzila hapo Muhimbili, siku ya tatu nikapewa stendi fulani ya kusimama kusimama kujinyosha hivi, baada ya mshono ule wa kutoka nao hospitali ya mkoa ukafumuka, ukawa unatoka usaha. Bahati nzuri siku ile madokta wakubwa walikuwa wengi, kwa kuangalia ule, wengine wakachukua vipimo, wengine wakapiga picha, nikaambiwa nirudi nikae. Baada ya kwenda kwenye kufanyia operation nikaambiwa figo na bandama haviko salama. Kwa pale na mimi hali yangu kidogo ikawa tofauti, kwa sikuwa zaidi naelewa kile kinachoendelea. Lakini baada ya kutoka wakanambia baada ya miezi 6 kama tutakuruhusu utakuwa unakuja kliniki kwa ajili ya uangalizi zaidi kwa huduma tulilokufanyia, ili tuendelee kufanyia checking tujue kama vitakuwa viko sawa au la. Ndio maana wamenipa muda huu wa miezi 6 endelee kuhudhuria hospitali ya taifa hapo Muhimbili Mloganzila kwa ajili ya uangalizi wa hivyo vitu, upande wa bandama na upande wa figo. Kwa maana hata sasa hivi upande huu siwezi kuegemea sana. Hata kama nikijiforce kusimama upande wa huku ndo unauma sana. Ambapo katika maelezo yao ndo wameniambia sijui kuna bandama sijui nini, kwa jinsi ya maelezo ya dokta. Kwa ndo changamoto ambazo nilizobaki nazo.
Hali ya Yasini kwanza ilikuwaje? Au unaweza ukaelezea tu kwa ufupi toka Yasini alipochomwa kisu hiyo tarehe 11 ilikuwaje, na baada ya hapo huduma za kumuuguza zimekuwaje mpaka hii leo?
Kwa mimi nilikuwa nipo nyumbani kwangu nimetulia na familia yangu, nikapata taarifa kwamba mume wako amechomwa kisu na hali yake sio salama kwa sasa. Nikafika sehemu ya tukio kwenda kule kwenda dogo kalala yuko chini, kafungwa kishafungwa kanga ile utumbo usiingie baridi, ukapata kuathirika zaidi. Tukaomba msaada wa usafiri, tukapata Noah, tukamkimbiza hospitali ya Dumila, Dumila wakashindwa, wakatuambia twende Morogoro hospitali ya mkoa. Tumekaa pale kwanza tarehe 11 hiyo mwezi wa 3 siku ya Jumamosi mpaka tarehe 19 hali yake ikawa mbaya zaidi, akawa anapumulia mashine kubwa, wakashindwa kutuhudumia, wakatuambia tuje hospitali ya rufaa ya Mloganzila Muhimbili. Tukafika Fika pale usiku tukaanza na matibabu. Hali yake pia ikawa haiko nzuri zaidi, ikawa inazidi kuwa mbaya kuliko tulipotoka Morogoro. Wakacheki vipimo vyao wakasema mshono huu wa operation na hali yake jinsi ilivyo, naomba tuoperation kwa mara nyingine ya pili. Tukalizika kwa sababu hatukuwa hatuna jinsi, kikubwa ni kupata nafuu ya mdogo wetu. Wakampresheni kwa mara nyingine, wakaendelea kumtibia, wakasema kwamba figo zikawa zimefeli, nguvu yake ni ndogo, na ini likawa lina alama ya kisu. Na alichogundua kwamba pale Morogoro bandama lilitupwa, lilikuwa halifai tena kurudishiwa ndani, maana ilikuwa limekatika na ilikuwa halikufaa kushonwa wala kurudishiwa tena.
Kwa hiyo bandama yani haipo.
Kwa sasa bandama hana na haiko hivyo. Hata madaktari pia wanajua uhalisia ndio huo. Na tukutaka kumwambia mwenyewe kwa sababu ingemwasili kisaikolojia kipindi yuko wodini amelazwa, tulimficha kifupi. Lakini kiukweli bandama hana. Na utumbo pia ukawa na mkwaruzo, ini lina alama ya kisu, figo zikawa zimefyonza damu, zikawa zina uwezo wa kudrive katika kazi zake za kawaida. Changamoto ikawa kubwa sana. Wapigania uhai wake mpaka hatua ya leo tumepata ruhusa na kliniki ya kila baada ya wiki mbili tunampeleka pale muda wa miezi 6 mfululizo bila kukosa. Hali yake ilikuwa mbaya, tunashukuru tumepigania hali yake mpaka sasa. Bado yuko kitandani, lakini sio kama mwanzo jinsi alivyoingia. Ni changamoto kubwa sana kwa sababu hatuna kampani kutoka nje ya familia, ni sisi wenyewe ndugu na jamaa tumeungana, tumeuza vilivyokuwepo, tumekopa mpaka sasa bado tunadaiwa na matibabu yanaendelea na matumizi mengine pia ya mgonjwa bado yako juu mpaka sasa hivi. Mbali na matibabu ya operation mbili tofauti na matumizi mengine, gharama ni kubwa kwa kweli mpaka sasa hivi. Na hatujapata ushirikiano wote kutoka sehemu ya mtuhumiwa. Wamekaa kimya mpaka leo, wako kimya. Ukizingatia yeye ni mtu na familia yake na sisi pia tuna familia zetu. Tumeuza vitu vyetu kwa uchungu na kwa spidi zote ili kupata nusura ya mdogo wetu. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano kwa serikali kutusaidia tujue namna gani ya kuweka sawa hili swala, maana hatuna msaada zaidi ya serikali. Kwa hiyo tuangalie jicho la pili tujue bwana ataishije na familia yake, maana hawezi kufanya chochote kwa sasa hivi wala baadaye mpaka hali itakapokuwa imerecover zaidi.
Poleni sana kwa tukio hilo la kusikitisha sana. Na vipi kwa upande wa mtekelezaji wa tukio hilo, mtuhumiwa sasa ambaye alimchoma Yasini kisu, kwa sasa yuko wapi na upande wa kisheria limefikia wapi swala hilo?
Mpaka sasa yuko mahabusu Kilosa na bado limesimama, halijashushwa mahakamani. Walidai mpaka mgonjwa atakapokuwa karecover zaidi kutoka hospitali ndio atajua namna ya kufanya, lakini bado halijafika sehemu yote zaidi. Bado alipo mahabusu mpaka sasa, hajafuatiliwa bado, tujue itakuwaje. Na bila msaada wa serikali ili swala litaenda kinyume na taratibu, kwa sababu ameshatolewa kinyume na taratibu kwa njia ya ubatilifu wa maneno, akatolewa, tukalisikia, tukaomba msaada wa viongozi wa serikali waliopo juu, wakatupa kampani, akakamata tena kwa siku ile ile, tena mahabusu mpaka leo. Kwa hiyo serikali isipokuwa kutoa jicho la tatu zaidi, wataweza kufanya kinyume ndugu wa mtuhumiwa ili kufanya mtu wetu si afeli hata kiuchumi pia, na akazidi kuathirika kisaikolojia kutokana na yale aliyokuwa nalo, maana anahitaji msaada zaidi wa sasa na baadaye pia. Iko hivyo.
Poleni sana. Na baada ya hapo unaweza ukasema nini sasa juu ya tukio hilo na hali halisi?
Tukio hili kweli ni la kutisha na la kusisimua kwa aina yake, kwa sababu ni jeraha kubwa lilikuwepo na nusu kutoa uhai wa mtu. Mpaka sasa alipofikia, tunashukuru Mungu kidogo matumaini yapo. Hatujajua nini kitachotokea mbele, kwa sababu siri ya Mungu ni nzito. Maana kuruhusiwa sio kupona. Wapo wanaoruhusiwa hospitali bado tuko pale, wanarudi tena hali zao zinakuwa tete kuliko kupita kiasi, mpaka linakuwa tofauti. Kwa hiyo tunaomba Mungu azidi kusaidia alikavyo zaidi, ili tujue itakuwaje jinsi ya kumpa msaada ndugu yetu. Kwa hiyo tunaomba serikali itupe muongozo na msaada, tujue itakuwaje, maana tumeshaishiwa sasa, tuna madeni, tumeuza vitu vyetu asilimia vyote, mpaka tumebaki hatuna kitu. Tumeuza mahindi yaliyokuwa shambani na maeneo pia tunategemea jinsi ya kumsaidia ndugu yetu, maana pale kuna vitu vya kuandikiwa bili na hela keshi pia, kama operation huwezi kufanyia operation bila pesa keshi wala vipimo. Mcheza na bili ilikuwa kubwa, mpaka bili ya mwisho tunasomewa juzi ilikuwa 1,442,696. Tukapambana nayo tukafight tukatoka. Kwa hiyo tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi hatuna kitu, na dogo inabidi aendelee kupata matibabu na familia yake pia inamtegemea. Waangalizi ni sisi. Bila kupata kampani ya serikali tutazidi kuchoka zaidi. Tutasika na kisaikolojia pia, tukiwepo sisi wana ndugu na yeye mwenyewe mlengwa mgonjwa.
Unafahamu nini juu ya hili tukio au juu ya hili shambulio?
Okay, haina shida.
Ndiyo.
Mimi ni ndugu yake na huyo aliyemjeruhi mwenzake,
Ndio,
alafu na huyo aliyejeruhiwa tena ni shemeji yangu, kaoa Maria mtoto wa baba mdogo Ramadhani Hamisi Mzera.
ndio,
Ehe. Sasa siku hiyo mimi hapo sikuwepo, lakini tokeo ilivyotokea akaja mtu kuja kunieleza, na nimeenda nimehakikisha.
ndio.
Anaondoka na gari, nikaenda nyumbani nikatupa shuka, nikachukua pikipiki tukawa watu wanne, basi bidi waende watu watatu, nikarudi. Tukawa kwenye huzuni ya watu wanaochangisha changisha, sababu na kigenge barabarani, na mimi nikaingia kwenye mchango. Baada ya siku 8 nilibidi nipate simu kwa mtu ambaye nisimjua, kile alijitambulisha ni kaka yake na Yasini. Unanisikia bwana?
Ndio, nakusikia.
Akanielezea, nikamwambia mimi ni babu yake wa yule, lakini ni mdogo, yupo babu yake mkubwa aliyezaa baba yake, ngoja nikae naye. Nikakaa naye, wakajibu wanavyotaka. Nikamwambia hapana. Yasini anakuja akamkuta Kisairo, Kisairo kasema mwanawe na Kisairo mimi tuko mgodi mmoja, ni mambo yetu ya madini, tuko wote pamoja pamoja, yuko mahabusu, tusaidiane, tutakachokipata basi tuwape, ili labda baadaye Mungu kafa hakufa, tutajua ndugu zetu tutakaa nao vipi. Tukakubaliana hilo. Hela hakuna. Kamwendea baba yake yule kijana, akasema mimi bwana sina uwezekano kula kwangu nyumbani kwa shida, na mpaka nikalime miraba mwenzenu, sina uwezekano aina yote, ila kama kuna njia ya aina yote basi haina shida.
Tunampa pole sana huyu ndugu ambaye amepata madhila haya ya kuumia kwa sababu ya wema. Nasema ni wema kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anataka kuleta amani, lakini akapata madhila ya kuumizwa vibaya. Kwa hiyo kisheria hili ni shambulio la kujeruhiwa, inaitwa shambulio la kudhuru mwili. Kwa hiyo ameshambuliwa na angeweza hata kuuawa pia, inaweza ikawa pia kutaka kuuawa, yani kwa kizungu wanasema attempted murder, kwa sababu kama alikuwa anataka amuue yule mwenzake, huyo mgomvi alikuwa anataka amuue yule mwenzake, yule alitaka kuwaachanisha naye akataka pia kuuawa. Kwa hiyo ni kama vile alikusudiwa na yeye kuuawa. Kwa hiyo kimahakama kuna taratibu zake. Sasa kisheria inatakiwa, najua yuko hospitali, lakini inatakiwa hiyo swala liripotiwe polisi, na nadhani itakuwa imeripotiwa kwa sababu hospitali huwa hawaruhusu bila ile fomu namba 3 ya polisi PF3. Kwa hiyo ni kuiendeleza ile kesi ili iweze kufikishwa mahakamani ili yule aliyemchoma kisu sasa aweze kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo mahakamani ndio itajulikana kama ni shambulio la kudhuru mwili au hiyo inayosema attempted murder, kutaka kuuawa. Kwa hiyo polisi wataiandikia maelezo na ikienda mahakamani kule itajulikana ni kosa gani na yule ana hatia kiasi gani. Na kuhusu swala la matibabu, ni changamoto kubwa. Alipaswa kumtibu huyu mtu aliyemchoma kisu, alipaswa kuingia gharama za kumtibu huyu mgonjwa. Japo kama anaweza kuendelea kutunza hizo nyaraka au malipo ambayo anayafanya sasa hivi, atunze zile risiti kwa ajili ya kuja kudai fidia hapo baadaye, itamsaidia. Na cha muhimu tu ni kwamba ni kujua kwamba hili ni swala la jinai na ni swala ambalo linatakiwa lishughulikiwe na polisi pamoja na mahakama ili haki iweze kutendeka. Kwa hiyo tunawasihi ndugu na yeye mwenyewe kama anaweza tukampa msaada wa kisheria ili aweze kupata hizo haki zake, kwa sababu ni sehemu ya kazi yetu kutoa msaada wa kisheria kwa watu wanaokuwa wamefanyiwa madhara kama haya. Asante.